Karibu kwenye channel ya East Africa TV. Tunaendelea kukupa matukio makubwa yanayotokea kila saa. Baada ya hukumu ya mchezaji Feisal Salum kutolewa kwa mara ya pili na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwenye kesi yake dhidi ya Yanga, ikisema mchezaji huyo ni mali ya Yanga, kumekuwa na sintofahamu kubwa miongoni mwa wadau wa soka. Mmojawapo ni aliyetoa maoni yake ambaye ni wakili Fatma Karume, ambaye alikuwa wakili wake kwenye shauri la pili, ambapo kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika hivi: Feisal anastahili kuwa kwenye pitch. Rangi ya jezi ni makubaliano tu na si utumwa. Mwisho wa kunukuu. Kisha Feisal Salum akajibu kwa kuandika asante. Mwisho wa kunukuu. Neno lako moja ni lipi kwenye sakata hili mpaka hapa lilipofikia? Weka maoni yako hapa, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Faisali wametupotezea mpaka dakika hii, hachezi mpira, kakaa tu, na sisi hatutaki tena Faisali arudi Yanga kwa kipindi hichi mpaka tunamaliza ligi, au kama mpaka tunamaliza miaka yake 24 ataingia ndani ya Yanga. Akimaliza 2024 tunamruhusu kokote na aende, lakini kurudi Yanga Afrika haiwezekani, kwa sababu ninaelewa kocha Nabi hata yeye mwenyewe Faisali hana upepo naye. Yanga inafanya vizuri toka alipoondoka yeye, sisi hatujapoteza mechi zinazostahili. Timu inajitahidi, tunacheza mpira, na kama tunacheza mpira timu inajitahidi. Wao walizania sisi watatupoteza kimalengo. Faisali anaingizwa mshahara wake, hatutaki kumuingiza katika timu. Ukimuingiza Faisali leo katika timu, inamaanisha timu wanaweza wakakasirika, kwa sababu Faisali aliacha timu katika mpangilio mibovu.